Naam, karibu sana mwana michezo, tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo. Karibu tuzungumze na Anwar Binde. Mimi Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Karibu sana tumsikilize Anwar, ana yapi ya kutuambia tukiangazia michezo ya mwisho ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika mara baada ya kufuzu hatua ya robo fainali. Simba na Yanga wanaziangazia michezo ya mbele zaidi. Karibu tumsikilize takwimu na mtazamo wake katika michezo hiyo ifuatayo. Anwar, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Mwaka umenuna.
Hapana.
Tulikuwa tunaanza wiki umekasirika namna hiyo ndugu yangu.
Unataka nicheke cheke?
Cheka cheka.
Alafu ah, cheka wewe.
Si ufurahi. Mimi nimecheka, si nimetabasamu.
Haya, tuendelee.
Sawa, hongera kama Mtanzania, hongera kwa kuwa miongoni mwa watu ambao nchi imewakilishwa dabo katika chati ya CAF ndani ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Yaani habari njema na ni kitu kizuri kwa Watanzania wote. Kwa mara ya kwanza unaona timu zetu mbili zinaenda robo finali, na ukiangalia mara mwisho nilikuwa nafanya research zangu sikumbuki, Afrika Mashariki na Kati timu mbili zimeenda kwa pamoja robo finali kutoka nchi moja. Nifuatilia Kongo, kuangalia AS Vita na TP Mazembe, lakini bado sioni kama walishawahi kushiriki pamoja kwenye robo finali. Kwa unaweza kaona ni hatua kubwa kwetu, tuna uhakika sasa tunaweza tukafanya vizuri pia nusu tukaiona na mambo mengine yakaendelea. Na ukiangalia sisi tunajichukulia poa, lakini kila muda unavyozidi kwenda performance zetu zinaongezeka hata katika misimamo mbalimbali ya CAF na kwenye klabu bingwa unaona kabisa timu zetu zinaenda. Simba iko top 10, lakini Yanga nayo haipo mbali sana kama nafasi ya 12 hivi, lakini bado unao ndani ya muda mfupi uwekezaji wao unaona unalipa na wanaenda kule ambako Simba wamekuwa wakifika mara nyingi. Kwa hiyo kama kuna timu itatoka hapo kwenda nusu finali, nadhani itakuwa ni jambo jema zaidi, lakini mpaka sasa unaona hatuna wasiwasi, yani sawa kuna draw itapangwa, lakini bado unaona kuna timu ambazo tutapanga nazo pia tunaweza tukazimudu na tukaendelea mbele.
Kazi kumudu.
Hicho ndio kitu positive kutoka kwenye haya mashindano. Performance za timu zote mbili ni nzuri na ndio maana zote ziko robo finali na hesabu zao walizipiga vizuri. Kuna mechi ambazo unaona hawakuwa vizuri, lakini ni sehemu ya mchezo. Kila kundi huwezi ukawa wewe tu uko peke yako, lakini kuna timu nyingine kubwa unaona kundi la Ahly yupo, lakini Yanga anaenda. Kundi la pili Wydad tulikuwa tunaona anaweza kaenda, lakini ameachwa, kaenda Simba na ASEC ambao ungekuwa mwanzoni unaona kwa jinsi ambavyo Simba alianza msimu kuna watu walikuwa na doubt, lakini anajua kupiga hesabu zake vizuri na kuendelea mbele. Kwa hiyo turn up ya wachezaji mechi ya mwisho unaona Chama anaibuka anafanya Chama anachokifanyaga mara nyingi.
Anasema kaamka.
Yes, lakini kuna muda unaona Onana ametana hapo amefanya vitu vyake. Upande wa pili Pacome, Aziz Ki, wakina Baka na wengine wote wanazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi kwa ndani tuna utani mwingi, tunajichukulia poa, tunataniana, tunataka hivi na vile, lakini kwa upande wa nje watu wakaangalia kama nchi tayari tumeshaanza kuogopeka na tumeshatengeneza statement ya kwamba Tanzania sasa kuna kitu kinatengenezeka kizuri kwenye vilabu vyetu.
Naweza kusema si kufuzu tu bali mabadiliko makubwa ambayo imeyazungumzia ya klabu zote mbili hizi ambazo zimefuzu hatua ya robo fainali yamebadilika. Ni performance za wachezaji, lakini mambo kadha kadha ambayo vilabu vimejaribu kubadilika. Inakupa taswira gani zaidi hasa ukiangazia mechi zao za mwisho wote walizomalizia kule wanapoenda, pengine labda draw ikachezeshwa kwa kukutana na timu pinzani na zenye ugumu zaidi katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa?
Taswira inayonipa ni moja. Vilabu vyote vinajua ugumu wa mashindano, vinajua jinsi gani ya kujipanga, na ukiangalia Yanga walionekana wageni, lakini ndani ya ugeni wao wameenda hadi finali ya shirikisho. Lakini huku ndani ya ugeni wao unaweza kuwachukulia poa, lakini ushangaa nusu kaenda vizuri tu.
Wakavuka.
Yeah, hata finali anaweza kaenda kwa sababu kutoka robo kwenda nusu na finali ni michezo mingapi? Michezo mitatu ambayo ni kama sita home and away. Kwa hiyo yani sina doubt sana na viwango vya wachezaji wetu na timu zetu, lakini pia sina doubt na mipango ya viongozi na kubana benchi la ufundi na management ya timu hizi, wote wanajua wanachokifanya na wako makini kwenye hilo. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania kwa vilabu hivi sasa tuko vizuri, lazima tujipongeze.
Huku kuamka kwa performance za wachezaji kunazidi kuleta mjadala mingi sana katika vijiwe vya soka. Tumeona juzi mechi ya mwisho ya Simba Sports dhidi ya Jwaneng Galaxy ambapo wamehitimisha kwa kichapo cha mabao mengi zaidi 6, lakini Young Africa yeye akimaliza na Mwarabu kule Cairo Al Ahly. Namna gani ambavyo umecompare performance ya Clatous Chota Chama pamoja na Pacome Zouzoua? Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa wana ubora mzuri zaidi wanapokuwa kiwanjani, lakini wamekuwa wakilinganishwa. Kwa mtazamo wako ulivyoangazia jinsi walivyomaliza na kule ambavyo timu zote mbili zina vision kubwa ya kufika mbali katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa, unawaangaziaje?
Kwanza mimi sioni sababu ya kulinganisha watu wawili.
Na Chama.
Kila mtu yuko kwenye timu yake na anafanya kile ambacho kimefanya timu hiyo imsajili na impe mkataba. Kwa hiyo Chama anatakiwa kuisaidia Simba, Pacome anatakiwa kuisaidia Yanga, na sio wao tu, timu nzima inatakiwa wasaidiane waweze kwenda mbele. Na hii mijadala inakuja kwa sababu kuna kitu kimoja nitakwambia, inawezekana watu wengi hawajafikiri kitu. Timu yetu ina uhaba wa wachezaji wengi wenye ubora wa juu, na ndio maana wakiibuka kama hawa wawili mijadala inakuwa mikubwa. Lakini ukienda kwenye ligi nyingine za walioendelea unakuta ligi nzima ina wachezaji 10, 15, 20 ambao wako katika top performer kwa week in week out, wako katika viwango vile vile. Kwa hiyo mijadala inakuwa mingi katika maeneo mengi. Lakini pia ukiangalia tumeamua kufocus kwenye Simba na Yanga tu. Ukiangalia hata vilabu vingine, mtu kama Faisal sawa hayuko katika michuano hii ya kimataifa, lakini ukimwangalia jinsi anavyocheza, performance yake iko vizuri. Umeona? Kwa hiyo tumeamua sisi kuchagua mjadala na tumeamua kuishi humo, lakini sioni sababu ya kufanisha wachezaji wawili kwa sababu ni wachezaji wawili wako timu tofauti na kila mtu ana majukumu yake na kila mtu anatimiza majukumu yake vizuri. Watu wafurahie hivi ambavyo vinatokea kwa sababu vinaleta manufaa kwenye nchi yetu. Tukitaka mmoja mmoja ashinde hatuwezi kumaliza mjadala, kila mtu atavutia kwake. Yeah.
Nafasi za walimu unaziangaziaje? Tumeangalia michezo kadhaa ya mwalimu Abdelhak Benchikha kwa upande wa Simba, lakini pia Miguel Gamondi kwa upande wa Young Africa. Sasa hivi wanapoelekea nafasi zao na mabadiliko yao unayangaziaje?
Walimu wote wako vizuri kimbinu na wanafundisha vizuri, na ndio maana mtu ambaye kwanza at least Gamondi unaona timu ile alikuwa ameachiwa timu ambayo tayari ilikuwa na shape, amekuja ameongeza idea zake tayari inafanya vizuri. Lakini kwa upande wa Benchikha amekuta timu tayari ilikuwa na mpanganyiko mkubwa na ameirudisha pamoja na bado mambo yanaendelea. Kwa hiyo mimi uwezo wa walimu wote sina shaka nao, ni walimu ambao kwanza ukiangalia historia zao, ukiangalia kutokea, wamefanya vizuri. Kwa hiyo wanajua wanachokifanya, na mfano kwa Simba waendelee kumvumilia, mwisho wa msimu ampe mwalimu anachokitaka, nadhani tutaona mazuri zaidi kwa Benchikha. Lakini kwa upande wa Yanga wanajua wanachokifanya.
Kumbe kuna vitu ambavyo Benchikha bado hajaendana navyo vile ambavyo tumemzoea kumwangalia mwingine pale kwa Simba.
Ukiangalia kwa upande wa Simba performance ni ingia toka. Tofauti na Yanga, unaona kuna muda unakuwa na consistency ya kile anachokifanya. Simba mechi anaweza kupa hiki, mechi ijayo unaona anashinda kwa tabu. Mechi za ligi tumeona jinsi alivyocheza JKT, kila mtu aliona, unaona jinsi alivyoenda kucheza na timu gani nyingine, Mashujaa. Kwa hiyo unaweza kaona ni wanapata ushindi lakini kuna muda wana struggle. Tofauti na Yanga unakuta kuna muda wanapata ushindi na mpira mwingi. Kuna muda, sio muda wote. Lakini hicho ndio kitu ambacho level hiyo ndio ambayo Simba walikuwepo muda wote, kwamba una hakika akacheza mechi 10 katika kiwango kile kile, tofauti na hii ingetoka. Kwa hiyo kwa Benchikha ndio maana nimesema tumsubiri afanye alichokifanya, timu ipate ushindi, watu wafurahi, lakini mwisho wa msimu sasa apewe timu yake anayotaka, apewe wachezaji wake anaowataka, aanze pre-season, hapo ndio tutaongea vizuri sasa. Lakini sasa hivi mwalimu unaona anapambana kwanza kupata alama 3, mambo mengine yote yatafuatia.
Muhimu alama tatu anasema.
Yeah.
Okay, umezungumzia kiwango cha Faisal Salum. Na tunafahamu kesho kutwa tunaenda kushuhudia dabi ya Dar es Salaam enda kukutana na Young Africa, wapinzani wao matajiri hawa wa jiji la Dar es Salaam. Aziz Ki wakiwa wanalingana magoli, wanalingana wakilinganishwa sana viwango vyao namna na nafasi ambazo wanazicheza. Ukimwangalia Faisal ana nafasi gani katika mchezo huu wa ligi kuu?
Faisal hachezi peke yake. Yeye kama yeye anaweza akatoa performance yake, lakini mwisho wa siku Azam wote wamejipanga vipi na mchezo, approach yao itakuwaje, hivyo vitu vyote vinaweza vikaathiri mchezo. Na Yanga pia wanajua wanaenda kukutana naye, mechi inakuwa ngumu, lakini mara nyingi Yanga amekuwa akiibuka mbabe. Kwa
Pointi 51 kati ya 100 zinaenda kwa nani?
tusubiri. Azizi ana moments zake, Faisal ana moments zake, tusubiri mwisho wa ligi. Hao ni viungo. Na hata usipofunga hakuna mtu atakayelaumu. Sawa eh? Tofauti na striker ambaye unasema kazi yake.
Wao ndo wana idadi kubwa.
Yes, haina shida, ndio maana naomba tusubiri. Juzi tu hapa Azizi alikuwa muda mrefu tu anaongoza. Jana Faisal kaenda juu ya Azizi, lakini Azizi ana michezo mingi bado. Kwa tusubiri mwisho wa msimu kwa viungo unaweza kuwafananisha. Kama striker unaweza kusema unavyomuona ataendelea na consistency yake, lakini kwa hawa watu wawili wanaweza kusurprise muda wote. Mtu anaweza kapiga hat-trick tu au anaweza akaa mechi 5 hajafunga, huwezi kulaumu. Kwa hiyo
Sawa bwana, shukrani.
na shukrani.